Hello daughters and sons of God, ni kukaribishe tena katika tafakari ya siku ya leo. Katika tafakari ya siku ya leo tutaangalia Yesu Kristo ni nani kwa muktadha huu. Katika kemia alibadilisha maji kuwa divai, lakini pia katika biolojia alizaliwa bila mimba ya kawaida. Katika fizikia alishinda sheria ya mvuto kwa kutembea juu ya maji na kupaa mbinguni. Katika uchumi alishinda sheria ya kupunguza mapato kwa kuwalisha wanaume 5,000 na samaki wawili na mikate mitano. Lakini katika utabibu yeye huponya wagonjwa na wasioona bila kutoa dozi moja ya dawa. Katika historia yeye ndiye mwanzo na mwisho. Bila kusahau katika siasa anaitwa mfalme wa wafalme na mfalme wa amani. Lakini katika suala nyeti, suala la dini, alisema kwamba hakuna mtu anayekuja kwa Baba ila kupitia yeye. Yesu Kristo ni nani? Ni mtu mkubwa sana katika historia. Yesu hakuwa na watumishi, lakini walimwita Bwana. Hakuwa na diploma wala certificate, lakini walimwita daktari na mwalimu. Alikuwa hana dawa, bado walimwita mponyaji. Hakuwa na jeshi, lakini wafalme walimwogopa. Hakushinda vita vya kijeshi, lakini aliushinda ulimwengu. Hakufanya uhalifu wowote, walakini walimsulubisha. Pia alizikwa kabrini, lakini anaishi leo na hata milele. Yesu ni nani? Kwa upande wangu, Yesu ni Mungu.